Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Nipende kukukaribisha katika semina mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adambaya atakaokuja kuelezea sehemu ya pili ya ushuhuda wa mbinguni na kuzimu. Dar es Salaam itakuwa kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 na jijini Arusha itakuwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 3. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia ushuhuda huu. Leo tutakuwa na ushuhuda kutoka kwa Guy Crass Lukubika kutoka Kongo. Kuokoka kwa aliyekuwa mtumishi wa shetani wa zamani na jinsi alivyokutana na Bwana Yesu Kristo. Nitazungumza juu ya toba yangu, jinsi nilivyofika hapa, ni nini hasa kilinipata kuwa mtumishi wa Mungu. Nitazungumza juu ya toba yangu, jinsi Bwana alivyonikomboa kutoka katika uchawi. Haikuwa rahisi katika kiwango hiki cha ushetani, haikuwa rahisi kuacha ulimwengu wa shetani. Ndiyo maana nyota wengi na watu mashuhuri wanapata shida kuondoka katika ulimwengu huu kwa sababu ya tamaa ya mwili, anasa ya ulimwengu na mali ya ulimwengu huu. Si rahisi hata kidogo. Inawezekana shukurani kwa nguvu inayotoka juu. Ni nguvu za Yesu Kristo pekee zinazoweza kukutoa katika ulimwengu wa shetani. Pale unapoanza kuliogopa jina la Bwana na kulishika neno la Mungu, wakati huo Mungu ataanza kufanya kazi nawe. Kwa maana kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, mwanzo wa kujiliwa na Mungu. Kumcha Bwana pekee ndiko kunaweza kuwaepusha watu na mtego wa adui. Ushuhuda wangu ni hadithi ya maisha. Wanasema naweza kuanza kuongea kwa masaa 6 kila siku kwa miezi 6, haitakoma. Ni hadithi ya maisha. Nitaanza hitimisho la ushuhuda huu kwa misheni mbalimbali ambazo shetani alinipa. Nilikuwa nikichimba maiti pale makaburini ili kuzitumia kwa matambiko kwa watu waliokuja kupata uchawi na suluhisho la mahitaji tofauti kutoka kwa Lusifa. Nilikuwa mtumishi wa Lusifa ambaye aliwapa wale waliokuja kwa shetani jibu la shida yao. Nilicheza nafasi ya mpatanishi kwa shetani, ni roho ambayo haiwezi kuonekana. Nilikuwa mpatanishi tu. Nilifanya mambo mengi ya kutisha na ya kuchukiza kwa kumpinga Mungu. Hata hivyo, mwaka 991 nilianza kwenda kanisani. Kusema kweli, hakukuwa na toba, kwa sababu sikuwa nimeacha uchawi na nilihifadhi miungu yangu yote, vifaa vyangu vya uchawi, na licha ya ukweli kwamba nilibatizwa, bado nilikuwa katika ushetani. Nilikuwa hata nikifanya kozi za Biblia wakati huo, bado nilikuwa mshetani. Kiukweli niliogopa kuacha kila kitu, maana nilijua nguvu ya shetani. Sijapata uzoefu wa nguvu za Mungu. Uwepo wangu kanisani ulikuwa udanganyifu na giliba. Kweli, shetani alinitumia kwa kanisa hili kwa misheni niliyokuwa nakuja kwa ajili ya kanisa hili. Wakati huo huo, watu walikuja nyumbani kwangu kwa sababu walitaka kuwa matajiri. Walitaka mana ianguke kutoka mbinguni. Watu waliokuja nyumbani kwangu waliheshimu maagizo niliyowapa. Kila niliyowaambia waende kulala makaburini walikubali. Lakini niliona kwamba wengi katika kanisa hawapendi maagizo. Maagizo na kanuni. Biblia inasema kwamba baraka ya Bwana haifuatiwi na huzuni yoyote, ambayo ina maana kwamba Mungu huwatayarisha watoto wake kabla ya kuwabariki. Maana usipojiandaa, utajiri na utukufu vitakuangamiza. Mungu ni Mungu wa kanuni. Watu walipokuja kwangu waliheshimu amri na maagizo, lakini Wakristo hufanya maombi tu, hawaheshimu mapendekezo ya Mungu. Wakati watu walikuja kwangu kwa ajili ya mali, wanatoa dhabihu ngumu. Baadhi ya watu kutoa sadaka miguu yao, wengine sadaka watoto wao na wake zao. Nilipokuwa ndani kabisa ya ulimwengu wa fumbo, shetani alikuwa akiongea mara kwa mara kuhusu kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini hakusema jina la Kristo kamwe, maana katika ulimwengu wa roho hawasemi jina la Kristo. Nakumbuka katika mfano fulani tulipokuwa katika mkutano wa kilele cha ulimwengu katika mwelekeo sawia, nikimaanisha kila Jumamosi katika ulimwengu wa shetani Kuna mkusanyiko wa kitaifa wa wajumbe na watu wa hali ya juu wanaosimamia urembo, vito, mitindo na manamitindo. Walikuwa madaktari na wanasayansi katika kongamano hili, na kila wiki ambako tabaka mbalimbali za wasomi wa jamii ya wanadamu zilikusanyika. Katika kutaniko hili lililokusanyika mbele ya mkuu wa ulimwengu huu, mshetani alikuwa akieleza upinzani aliokuwa akikabili dhidi ya Kristo. Alitaja jina la Yesu kwa bahati mbaya. Mtu huyu aliponukuu jina la Bwana Yesu Kristo, palitokea ngurumo, umeme na mlipuko kama bomu, na sote tukaanguka chini, akiwemo Lusifa. Baadaye nilipojaribu kumuuliza swali kwa nini tumeanguka, nikaona natafuta namna ya kukwepa swali langu. Ilikuwa ni wakati nilipokuja kwa Kristo na nilisoma neno la Mungu kwamba nilielewa. Nilikuja kujua kwamba Bwana wa maadui wa shetani alikuwa Yesu Kristo. Ndugu, mara nyingi shetani angeniambia, mwanangu, adui zetu wanapigania kwa jina la Bwana wao. Katika mazungumzo yangu na shetani niliona anajishughulisha sana na kurudi kwa Bwana wa Wakristo, maana katika mazungumzo yangu naye aliendelea kuwaongelea watesi wake ambao ni wana wa Mungu, na alikuwa akisema Bwana wao anakuja. Ibilisi aliniambia, wale wanaopigana nami kwa jina la Bwana wao wanatazamia kurudi kwake karibuni. Ni lazima tuwashambulie na kupooza imani yao, kwa maana muda umekwisha na Bwana wao anakuja. Kurudi kwa Bwana Yesu Kristo kumekaribia. Kwa hiyo lazima tupigane na kuondoa imani katika kanisa. Ufalme wa shetani ulifanya kazi kulingana na mpango uliowekwa kuhusiana na kurudi kwa Yesu Kristo. Mambo yote yaliyopangwa kuhusiana na kurudi kwa Bwana wa Kristo, na shetani aliponitumia kwa makanisa mbalimbali, alinipa maagizo dhidi ya makanisa haya kuhusiana na kurudi kwa Kristo ambaye ni adui wake. Na shetani alikuwa akiniambia, mwanangu, dunia yote ni yangu, nchi yote na wale wanaoishi ambao ni mali yangu. Wale wote ambao hawamo katika kambi ya watesi wetu ni wangu. Wale ambao hawaendi kanisani ni wangu. Lakini Wakristo wa kweli ni wale wanaoshika neno la Mungu. Unaweza kwenda kanisani, lakini kama utembei katika roho, wewe ni wa shetani. Wale wanaofanya mapenzi ya shetani ni wake, hata wakienda kanisani. Ndiyo sababu niliweza kuwaua wale waliojiita Wakristo, kwa sababu wanaenda kanisani na kuishi wanavyotaka. Katika ulimwengu wa giza, shetani alikuwa ameanzisha mfumo wa nyakati za mwisho ambao alijumuisha vikosi vya watumishi wa Mungu waliojificha, ambao kwa hakika ni mashetani wanaotumwa katika makanisa mbalimbali yenye mission mbalimbali. Ibilisi aliponituma kuharibu kanisa mjini, alinipa maagizo. Nilipaswa kuwasonga watoto wa Mungu, kuwazuia watoto wa Mungu kuomba na kutafakari Biblia. Ilinibidi kupoza imani yao na kuwafanya waache imani yao. Ilinibidi kuhakikisha kwamba wako katika uasi, kwa maana shetani alikuwa na wasiwasi kuhusu kurudi kwa Bwana wao. Biblia inasema, je, atakapokuja mwana wa Mungu ataikuta imani duniani? Shetani alikuwa anafanya vita ili Wakristo hao wapoteze imani kwa Bwana wao anayekuja. Neno la Mungu lilisema wengi wataiacha imani yao na watafuata mafundisho ya mashetani. Kwa upande wa mkakati wa wakati wa mwisho wa ulimwengu wa giza, shetani aliagiza na kuamuru kuingizwa kwa injili ambayo ilikuwa kinyume na ujumbe wa kweli ya Yesu Kristo. Injili ambayo shetani aliwaagiza watumishi wake kuitambulisha katika mwili wa Kristo ilikuwa ni injili ambayo itaondoa imani ya watoto wa Mungu. Hii ilikuwa ni injili ya mafanikio ambayo watumishi wa shetani wataeneza makanisani mwisho wa nyakati. Ibilisi alikuwa ameniweka wazi kwa kuniambia, utaingia makanisani na utawazuia watumishi wake wasihubiri injili ya Biblia na ya mitume. Mtahakikisha kwamba wanahubiri injili inayokazia mali, baraka na mema ya dunia. Mpango wa wakati wa mwisho wa hatua hiyo ilihusisha kuwafanya watumishi wa Mungu kuhubiri ujumbe unaotegemea mambo ya kidunia na ya kimwili, huku kurudi kwa Bwana wao kukiwa karibu.
Huu ndio ulikuwa utume wangu kuhusiana na kurudi kwa Bwana wa Wakristo. Ibilisi aliniambia siri kwa sababu alinichukulia kama mtoto wake. Alisema, mwanangu, utawafanya wafikiri kwamba kutoa sadaka ni kwa ajili ya mchungaji kufaidika kabisa. Ibilisi alisema, utawaambia kwamba zaka si ya Biblia. Waambie kwamba zaka ni Agano la Kale. Ni lazima wafanye waamini kwamba Mungu hawabariki tena. Neno hili na mafundisho lilitolewa kwa waabudu shetani. Bado Biblia inasema mkono utoao ni mkono uliobarikiwa. Ibilisi alikuwa akiniambia, mwanangu, ni lazima ufanye kila kitu ili Wakristo wasihubiri Injili. Ni lazima wafanye Wakristo hawa wasome magazeti na vitabu vingine badala ya Biblia. Lakini imeandikwa, kitabu hiki cha Bwana kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Katika kitabu cha Yoshua 1 na mstari wa 8. Ibilisi ananiambia, lazima wazuie adui zangu wa Wakristo wasisome Biblia. Ndugu, shetani anajua Biblia kutoka A mpaka Z, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo. Mara nyingi aliniambia kwamba ni muhimu kufanya ulimwengu ufikiri kwamba Bwana wa Kristo si Mungu. Kwa maana mimi ni Mungu, lazima wamchukulie kama nabii rahisi, kama nabii mwingine yoyote, kwa sababu yeye si mwana wa Mungu. Wakati fulani mwaka 998 nilijiambia kwamba katika mwaka wa 2000 lazima nibadili maisha yangu. Mazungumzo haya ndani ya moyo wangu na usemi wangu ulikuwa katika neno la maarifa ambalo lilirudia ndani yangu. Nilijiambia kwamba lazima nibadilishe maisha yangu. Kwa kweli nilitaka kwenda Ulaya na kuanza maisha mapya na kuendeleza kazi yangu kama mchezaji wa kulipwa. Niliendelea kusema maisha yangu lazima yabadilike. Licha ya yote niliyokuwa nayo maishani, nilitaka kitu ambacho nilikosa. Nilichoka nafsini mwangu na nililia moyoni. Hata hivyo nilikuwa na pesa na nilikuwa na vitu vyote vya ulimwengu. Wakati fulani ilionekana kwangu kuwa nilikuwa nimepotea. Ninaamini kwamba Bwana alikuwa ameweka hisia hii ndani yangu, ingawa nilishinda mashindano mengi. Nilitaka mabadiliko katika maisha yangu. Wakati huo huo, shetani aliniuliza nimuue mchungaji mmoja mjini. Huko nyuma nilivuruga kampeni nyingi za uinjilishaji. Ndugu, ukiangalia picha zangu za wakati ule huwezi kunitambua. Kwa kuwa ilinibidi kumtoa kafara mchungaji huyu, nilienda kumtafuta ili nimuue. Nilipofika nyumbani kwake kwa haraka nikaona kwamba damu ya Yesu ilikuwa imefunika nyumba yake. Sikuweza kukaribia kwa sababu kulikuwa na nguvu kubwa katika damu hiyo. Kulikuwa na joto kali kama miale ya jua ambayo ilikuwa kama miale ya moto. Kitu kama hicho, kulikuwa na miale ya moto katika damu iliyofunika nyumba ya mchungaji huyu. Sikuweza hata kukaribia. Nilipomuuliza Lusifa kuhusu hili, aliniambia, huwezi kukata tamaa, hauwezi kuacha, lazima uende. Lazima ubadilishe mkakati kila unaposhindwa. Lakini hakuniambia kwamba mimi niliona matukio haya ya ajabu yanayozunguka Kristo. Lakini aliendelea kusema, sisi tuna nguvu zaidi kuliko wao na tuna nguvu zaidi kuliko wanadamu. Na kwa hiyo shetani akaniambia, unapaswa kusisitiza kila wakati, nenda pale. Na wakati haifanyi kazi lazima urudi na kujaribu tena. Ananiambia, baada ya siku 3 bado urudi ili kumshambulia mchungaji huyo. Kwa hiyo nilikuwa nikijiandaa kurudi na kupigana vita dhidi ya mchungaji huyu. Ilikuwa Ijumaa fulani, nilikuwa nafanya matambiko kuweka mitego ya kunasa roho za watu. Na maanisha nilikuwa nikitupa unga mweusi wa kifo chini, ili mtu yoyote atakayekanyaga afe na kuhamishwa kwenye ulimwengu wa giza. Poda hii ilisababisha kifo, magonjwa, ajali. Kila nilipotakiwa kupigana mchezo wa mieleka, ilinibidi kuufuata mji kwa maandamano. Wote waliokuja kutazama walikuwa wanga wangu kweli na walifungwa. Watu waliposikia sauti ya kishindo changu hawakuweza kupinga, kwa sababu vyombo viliwekwa makaburini kwa siku kadhaa kabla ya pambano. Nilifanya matambiko siku hiyo mtaani ili kuwaroga watu kufuata msafara wangu na kuhudhuria mchezo wangu. Ni wakati nilipokuwa nikienda nyumbani kwamba kila kitu kilitokea.
Acha niseme kwamba hakuna mtu aliyezungumza nami kuhusu Bwana Yesu Kristo, kwa maana nilikuwa nimefikia kiwango cha ushetani ambapo kila mtu alikuwa akiniogopa. Wachungaji waliniogopa. Hakuna aliyethubutu kunikaribia ili kuniinjilisha. Siku hiyo baada ya kurusha unga mweusi mtaani ili kuwaroga watu, nilikuwa narudi nyumbani baada ya kutawala mtaa huo. Ghafla nilisikia mtu akiniita jina langu. Sauti ilikuwa ikiniita iliniita kwa jina nililopewa na wazazi wangu. Hakuna hata mmoja wa rafiki zangu na wafanyakazi wenzangu aliyejua jina hilo. Ilibidi uwe kutoka katika familia yangu ili kujua jina hili. Hata hivyo sikuweza kumwona mtu ambaye alikuwa akiniita kwa jina langu la kuzaliwa. Kwa hiyo nilitazama huku na kule kuona ni nani aliniita, lakini hapakuwa na mtu. Kwa kweli, katika jiji kila mtu aliniita mpiganaji wa Amerika. Katika sauti hii iliponiita kwa mara ya tatu kwa jina langu la kibiolojia, nilihisi nimepoza. Haraka sana nikaona mbele yangu moto uwakao, kama nguzo ya moto iliyomulika miale ya mwanga. Nilisikia sauti katika sikio langu ambalo lilikuwa imechanganishwa na udhihirisho huu. Nilihisi kwamba sauti iliyozungumza nami ilitoka kwenye nguzo ya moto. Sauti hii inaniambia, mimi ni Yesu Kristo wa Nazareti. Lazima uelewe kuwa kila kitu unachofanya kitakuletea kifo na upotevu. Lakini mimi ndimi uzima. Nilikuchagua tangu tumboni mwa mama yako, tangu mwanzo. Sasa ni wakati wa kutoa maisha yako kwangu. Ni wakati wa kunitumikia mimi. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwangu kusikia sauti ya Mungu. Nilisikia sauti ya shetani zamani, lakini hii ilikuwa tofauti. Yesu alisema, kila kitu kitapita, lakini mimi ni Mungu wa milele. Ndivyo Yesu alivyokuja kuniita. Ndugu, ilikuwa uzoefu mpya. Nilikuwa nikisikiliza sauti ya shetani ambaye alikuwa akinituma kwenye misheni ya uharibifu. Lakini siku hiyo haikuwa sauti ya Lusifa. Ilikuwa ni sauti nyingine iliyoniambia ni wakati wa kutoa maisha yako kwangu. Ndugu, mimi nilichaguliwa kutoka tumboni mama yangu toka mwanzo. Yesu Kristo alipokuwa akisema maneno haya katika nguzo ya moto, nilikuwa pale kama mtu aliyepooza mbele zake. Alipomaliza, nilikuwa na mafuta. Nilikuwa na hisia na nilihisi huruma nyingi. Nilihisi utupu na chukizo. Nilianza kuona dhabihu za wanadamu nilizofanya. Nilijiona sina thamani kwa kuwa nilifanya maovu mengi. Nilienda moja kwa moja hadi kwangu. Wiki iliyofuata Ijumaa jioni niliamua kwenda kanisani. Nilipoenda kanisani Jumapili, kila mtu kanisani alikuwa na mashaka kwa siku za nyuma. Sikuja kwa nia njema. Nilikuwa pale kanisani na mtu aliyekuwa akihubiri ndiye ambaye ni mshauri wangu wa kiroho leo. Kulikuwa na makanisa mengine pia, lakini Bwana alinituma katika kanisa hili ambapo shetani alinituma zamani nimuue mchungaji. Siku ambayo kasisi alihubiri nilitokwa na machozi. Kwa hakika alikuwa akihubiri ujumbe wa toba. Wakati anahubiri juu ya toba, Roho Mtakatifu alianza kunionyesha maono mbalimbali. Nilipoona jinsi nilivyokuwa nikitoa kafara za wanadamu na jinsi nilivyosababisha ajali, alinionyesha jinsi nilivyoua watu wenye magonjwa, jinsi nilivyowatupia watu bahati mbaya, jinsi nilivyokuwa nikiwafukua maiti kwenye makaburi. Niliona matendo ya kuchukiza niliyomfanyia shetani. Nilijihisi kana kwamba mimi ni jini. Siku hiyo nililia. Mwisho wa ibada, msimamizi alisema, wale waliokuja kwa mara ya kwanza wakae kwa sababu tunataka kuwapokea. Lakini sikuweza kubaki kwa sababu nilikuwa chini ya shinikizo kutoka katika ulimwengu wa roho. Kwa upande mmoja nilisumbuliwa na shetani na pepo wachafu. Kwa upande mwingine, Roho Mtakatifu alikuwa akinisukuma kukiri. Nilikuwa katikati ya kona. Nilisikia sauti ya shetani ikiniambia niondoke kwenye kanisa hili. Ilikuwa ni vita vya kiroho kwa ajili ya nafsi yangu. Wakati ulimwengu wa giza na ufalme wa mbinguni ulikuwa unanipigania nafsi yangu, kila mtu kanisani hakuwa na raha, kwani waliniogopa. Lakini siku hiyo ilikuwa siku yangu. Niliposikia shetani akinitaka nitoke nje ya kanisa na kuikomboa nafsi yangu.
Sikuwa na jinsi zaidi ya kuondoka kanisani na kukimbia. Ikanibidi nitoke nje, nikaishia kuondoka na kukimbia. Nikarudi nyumbani. Usiku huo huo saa 1 nikiwa nimelala, ghafla upepo mkali ukatokea nyumbani kwangu. Ulikuwa mkali kama tufani. Upepo huu wa haraka uliondoa mlango kutoka katika frame na kuangusha vifaa vyote katika nyumba. Ghafla nilimwona Lusifa katokea ana kwa ana katika upepo huu wenye nguvu. Alikasirika na alionekana nilivyomuona mara ya kwanza kwenye ulimwengu wa giza. Ibilisi alikuwa pale nyumbani kwangu katika umbo la anakonda mkubwa mwenye mikono miwili. Alikuwa ameshika upanga. Alikuwa amechanganyikiwa, akaniambia, nani alikuambia uende kwenye ile nyumba uliotoka? Nami nilikuomba uende mahali pale pa adui yangu. Kwa kweli katika ulimwengu wa shetani yote ni kuhusu nyumba za wapinzani. Waliziita nyumba za mikutano ya Kikristo. Ibilisi alikasirika sana. Nikamwambia, Baba, hebu nieleze. Nilitaka kumsihi lakini alikasirika sana hadi alikuwa akiunguruma kwa hasira. Nilihisi kama nimemaliza. Ilikuwa ya kutisha. Ibilisi alisema, kwa kuwa ulienda kuhudhuria mkusanyiko wa maadui zangu, utakufa mnamo Machi. Aliposema hivyo alitoweka na kuingia chini ya ardhi. Nilibaki pale nikitafakari kama tulivyokuwa Februari. Nilikuwa na mgongo wangu ukutani. Sikuwa na la kufanya. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananidai. Nilitaka kuomba msamaha kwa shetani. Nilijiambia kwamba kuwa lazima niwasiliane naye tena ili nimwombe msamaha, kwa kuwa pepo ndani yangu alikuwa akiniambia, unaweza kumsia kusamehe, wasiliana naye. Lakini nilijua hakuna huruma na msamaha ndani yake. Hata kama ningemwomba msamaha haikufanya kazi. Pengine alikuwa anaenda kuniua. Ibilisi asingependa kupoteza roho yangu. Ibilisi ni mwongo. Nilijua ataisoma roho yangu ikiwa nitawahi kwenda kwake. Niliogopa sana, kwani ilikuwa ni hali ya hatari. Nilijiambia tayari nimeshamjua Lusifa, lakini sijui uwezo wa Mungu. Mwishowe niliamua kujaribu uwezo wa Mungu. Kusema ukweli, ilikuwa kwa maongezi ya Mungu kwamba nilifikia timisho hili. Nilichukua uamuzi wa kufuata njia ya Kristo. Nilipoamua kumfuata Bwana Yesu Kristo, nilienda kumwona mchungaji. Ingawa ilikuwa saa 11 asubuhi, tunapaswa kudhamiria kila wakati katika maamuzi yetu. Nilienda kwa mchungaji saa 11 asubuhi na nikabisha mlango, na mchungaji huyo ambaye alikuwa amehubiri kanisani aliniombea na kusema, Ibilisi ni baba wa uongo, ni mbwa mwenye meno makali ya plastiki anayeweza kuogopa lakini hana nguvu. Yesu Kristo amekwisha kukuokoa, uko chini ya ulinzi wake. Ibilisi alikuja juu yako na panga zake, lakini hakuweza kukugusa, kwa maana Bwana alikuwa pamoja nawe. Asubuhi hiyo mchungaji aliniombea, na kuanzia siku hiyo na kuendelea niliondoka nyumbani kwangu. Na maanisha nilikimbia nyumba yangu na nikaanza kuishi kanisani nilipokuja kwa Kristo. Kulikuwa na watumishi wengine ambao walikuwa wanakuja kwa sababu ya toba iliyokuwa kubwa. Walikuja kunitembelea. Zilikuwa nyakati za kutafakari, kuhimizwa, na niliimarishwa sana katika ulimwengu wa Mungu. Maisha yangu yalikuwa maombi na kujifunza Biblia. Nilimfahamu Bwana kupitia neno lake. Nilimfahamu Roho Mtakatifu na Bwana alinionyesha mambo mengi. Roho Mtakatifu alikuwa akizungumza nami kwa uwazi sana. Kila wakati nilipozungumza kuhusu neno la Mungu, watu walishtushwa na maarifa. Walisema, umekuja tu kwa Kristo, mbona unajua sana? Niliwapa watu maelekezo ya vifungu vya Biblia kulingana na Roho Mtakatifu, kwani hapo awali walielewa neno kulingana na akili zao. Mambo muhimu matatu niliyowathamini katika matembezi ya Kristo ni tafakari ya neno la Mungu, maombi na kumcha Bwana. Ukiwa na vitu hivi utapata kutembelewa na Mungu na upako wa kiungu. Kutakuwa na maono na mambo yasiyo ya kawaida yatakayotokea kwako. Kabla ya kuhudhuria ukombozi, wanaume wa Mungu walikuwa wakiomba kiumbele ili kuandaa vipindi vya ukombozi. Wakati huo huo nilikuwa nikitumia muda katika kufunga na kuomba huku nikingoja siku za ukombozi wangu.
Kiwango nilichokuwa nimefikia katika ushetani kilikuwa cha juu sana, hata watu wa Mungu makini walihitajika. Yote yalipaswa kufanywa kwa usahihi, maana wachungaji wengi walikufa namna hiyo. Walishambuliwa na mapepo kwa kuwatoa mashetani. Kukombolewa kwa waabudu shetani si mzaha. Wakati watu wa Mungu walipokuwa wakiomba, Bwana alifunua na kuthibitisha siku ya ukombozi wangu. Ni Bwana mwenyewe ambaye alikuwa amethibitisha siku ya ukombozi wangu. Siku hiyo tulienda kwenye chumba cha maombi ambapo kanisa lilikuwa likiombea watu wapate ukombozi. Nakumbuka tulipofika waliniuliza maswali kuhusu utendaji kazi wangu, kwa sababu wachungaji wengine walikuwa wamekuja kushiriki hawakuwa na usahihi kuhusu maisha yangu ya nyuma. Niliwapa majina ya pepo waliokaa ndani yangu kama vile Dr. Solomon, Paul Bega, Mungu wa Mieleka, Mungu wa kike Jacqueline, Malkia ya Upendo Bezebuli na Lucifer. Nilikuwa na jeshi la mapepo ndani yangu. Maombi yalipoanza waliomba nitoe tamko la maungamo. Nilipokuwa nikiungama dhambi zangu, walianza kuomba na walikuwa wakiimba nyimbo za kuabudu. Ghafla nilianguka na kupoteza fahamu. Sikujua nini kilikuwa kimetokea. Wakati wachungaji hawa wanne wakiendelea kuomba, niliona nimekaa kwenye kiti katikati ya jangwa lililoonekana kama jangwa. Nilifungwa minyororo. Nikiwa katika hali ya kukosa fahamu, watu wa Mungu waliendelea kuomba. Walikuwa wakitoa majeshi ya pepo waliokuwa katika mwili wangu. Mashetani hawa walikuwa washiriki wa serikali ya kishetani. Wakati maombi yakiendelea, jambo fulani lilitokea. Mchungaji aliniripoti kuwa nikiwa katika hali ya kukosa fahamu na mapepo yakiwa yametoka mwilini mwangu, ghafla nilijigeuza na kuwa jini na kuwashambulia. Nilipomgeukia nyoka mkubwa, kulikuwa na mvua ya ajabu iliyoanza kunyesha. Mvua ilikuwa ya kishetani, maana watu hawa wa Mungu walivamiwa na mapepo katikati ya mvua. Walikuja kushambuliwa. Kulikuwa na miili ya risasi nzito dhidi ya watu hawa wa Mungu. Wanaume hawa walipigwa na makombora mazito, kisha wakapigwa na ngurumo. Ndugu, katika maombi haya niligeuka nyoka na kutambaa kwa wachungaji hawa wanne. Waliingiwa na hofu na waliamua kukimbia, kwani hawakuamini walichokuwa wakiona. Sikujua ni nini kilikuwa kinaendelea, kwa maana nilikuwa katika hali ya kukosa fahamu. Lakini niligeuzwa kuwa nyoka. Kiuhalisia, mtambaji ambaye hawa wachungaji walimwona ni shetani mwenyewe ambaye alikuja ana kwa ana. Watu wa Mungu walipomwona mnyama huyu walikimbia kuelekea mlangoni ili kutoroka. Wakati wanakimbia kuelekea lango la kanisa kutoroka, kitu cha ajabu kilitokea. Lango la kanisa na madirisha vilitoweka, na walikuwa wamekwama na jini ambaye alikuwa shetani. Kulikuwa na sofa na walitaka kwenda chini ya sofa kujificha. Wakati mvua ya shetani ilipokuwa ikinyesha, kulikuwa na ngurumo zilizopiga. Hizi zilikuwa silaha nzito zilizowekwa dhidi yao wakati walipokuwa karibu kuingia chini ya sofa kujificha. Mtume Benjamin Griesa ambaye alikufa hivi karibuni alijipa moyo na akapiga kelele kwa jina la Yesu Kristo dhidi ya nyoka aliyekuwa akiwatisha. Alimpinga shetani kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kama matokeo, yule mtambazi ambaye alikuwa shetani alianguka chini na kuchukua sura yangu. Watu hawa wa Mungu walipoona nimerudi katika umbo la kibinadamu, walinifunga na waliendelea kufukuza mapepo. Mapepo haya yote yalikuwa yakizungumza kila mmoja kwa sauti yake. Malkia Jacqueline, mungu wa kike mwenye nguvu wa upendo, alizungumza kwa sauti yake ya kike. Yule pepo Dr. Solomon aliongea kwa sauti yake. Mashetani hawa walijitambulisha na kutoka mmoja baada ya mwingine, akiwepo Lusifa mwenyewe. Maombi haya ukombozi yalidumu kwa siku moja, lakini yalikwenda vizuri kwa sababu yalitayarishwa kabla. Nilikuwa nimefikia kiwango ambacho ukombozi wangu ulikuwa ni hatari. Kulikuwa na hofu na mashambulizi ya kukabiliana na mapepo haya yalikuwa ni washiriki wa serikali ya shetani ambayo ni wakuu. Lakini wachungaji wanne walikuwa wameweza kuwatoa pepo wote ili kuthibitisha ukombozi wangu. Waliniombea nipate fahamu zangu. Wakati wanasali nilijiona niko kwenye jangwa, nimefungwa minyororo. Wakati wakiendelea kuomba, niliona safi ya nuru kama ile nilivyoiona siku hiyo Bwana Yesu aliponitokea.
Nguzo hii ya nuru ilikuwa kama miale na kumetameta kwa miale ya umeme. Ilikuwa kama projekta ambayo ilikuwa inakaribia polepole na ikawa kubwa na kali zaidi. Hatimaye nuru hii iliniangaza sana na kunifunika na kunipiga. Matokeo yake minyororo ilikatika na nikatolewa kwenye minyororo hiyo iliyokuwa imenizuia. Nilikuwa katika jangwa hili na nilikuwa nikijiuliza niko wapi. Watu wa Mungu walikuwa wakiendelea kuomba. Roho yangu ilirudi katika mwili wangu. Nilijikuta nipo kwenye chumba kilichotolewa. Nilianza kuwaambia watu wa Mungu nilichokiona nikiwa nimepoteza fahamu. Baadaye walianza kuniambia jinsi nilivyokuwa nyoka wa kutisha na kuwashambulia. Walikuwa na tukio la kutisha zaidi maishani mwao. Shukurani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, waliweza kuwatenganisha maadui. Baada ya ukombozi wangu walikwenda kwenye nyumba yangu ya siri ambako vitu vya ulimwengu sambamba viliwekwa na waliviteketeza vyote. Wanadamu wana duniani ambapo wanadamu huenda na mifupa ya wanyama ambapo ilizikwa mahali pangu. Walileta jeneza kutoka kwenye chumba changu cha siri. Nilifundishwa na kutawazwa kuwa mhudumu, lakini miezi mingi baadaye nikawa nimelala chumbani kwangu na ghafla shetani aliingia chumbani kwangu na kuiteka nyara roho yangu. Nilimuona chumbani kwangu. Alikuja katika sura ya mzee na alikuwa na hasira kupita kiasi. Alikuwa akinitisha na kunitisha. Anaonekana kuwa na mgogoro wa hasira na kuwa alikuwa na hasira kali. Uzoefu huu ulinitokea nilipokuwa nimelala, kwa sababu shetani alikuja katika mwelekeo wa nyota na alitaka kuchukua roho yangu na kuacha mwili wangu bila uhai. Nilipotua chumbani kwangu nilimwona na misuli na pembe mbili kichwani na mbawa zake zilinyooshwa haraka. Ibilisi alinikamata kiuno ili kuruka na roho yangu. Kwa jinsi alivyonishika nikaona miguu yangu iko mbele ya kichwa kikiwa nyuma. Alikuwa akijaribu kuvuka ukuta wa nyumba yangu kwa roho yangu, lakini miguu yangu ilikuwa ikigonga ukuta wa nyumba yangu. Hakuweza kunitoa nje kupitia ukutani. Ibilisi alijaribu tena kuvuta ukuta pamoja nami, lakini miguu yangu ilikuwa ikigonga ukuta kwa kuwa kulikuwa na upinzani na alikuwa na hasira kali. Niliona mbawa zake kubwa ambazo zilikuwa zimenyoshwa na pembe zake mbili kichwani, na alikuwa mzee mwenye misuli. Alikuwa na nguvu za kupumua. Ilikuwa ajabu. Ibilisi alipojaribu kwa mara ya tatu kuruka pamoja nami, miguu yangu iligonga ukuta. Kwa mara ya tatu hakuweza kusafisha roho yangu kwa sababu hapakuwa na njia kwa ajili yake. Baada ya kutambua ukweli huu, alikasirika zaidi na akapiga kelele za hasira na ghadhabu na kusema, "Nitarudi." Aliruka na kuniacha mwili wangu huku ukuta haukufunguliwa. Ibilisi alishindwa katika jaribio hili kwa sababu sikuwa na kitu ambacho kilikuwa kwake na sikuwa na kitu ambacho kilimpa uhalali. Amen. Asante sana kufuatilia sehemu ya kwanza ushuhuda huu. Ni kusii uendelee kufuatilia shuhuda hizi na ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia nikukaribishe katika semina ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adambaya katika sehemu ya pili ya ushuhuda wa mbinguni na kuzimu hapa Dar es Salaam Tegeta, tarehe 17 mwezi wa 3 2024, kuanzia tarehe 20 mwezi wa 3 2024. Amen. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.